Hivi mnapokuwa kwa mfano mna mialiko kwenda kwenye kanisa fulani kutoa huduma, hivi ni kazi ya kulipwa au hiyo ni sadaka? How does it work? I mean, every time nikienda like, hivi washikaji wanapiga show au wanatoa tu huduma au ni alafu siwezi kuuliza.
Oh, that's a good question. Yeah, I know that. One thing I can tell you, Elisha, is it is true. Some of the churches, they pay you, and we are not calling it like payments. For us, we say they will support you. Unajua kuna kitu inasema unaendaje pasipo kupelekwa. There is something like that we call.
Sawa.
Lakini when it comes to a ministry that I'm doing, it is total a ministry and a serving. It is not sijaiweka what I'm doing as a business thing.
Ndio.
Like you call me to come, then I have to bargain with you. Without that, I won't come. No. Mimi sijaiweka namna hiyo. But through what we are doing, God has been blessing us. Kwa hiyo wao, mara nyingi sisi tunatengeneza mazingira ambayo wao wataona kuna umuhimu. You add value in your life. Hiyo nadhani ni principle nzuri sana. There is someone who is watching this has to understand that the more you add value in your life is the more that things they keep open for you.
Yeah. Hata from a business angle, the more people you serve, the more value you can generate.
Alafu kuna kitu kikubwa, hamna thamani, hamna kitu cha muhimu kwenye haya maisha kama kumake to kutengeneza wanasema a capital of people.
Mtaji wa watu, ndio.
Yeah, mtaji wa watu. So the more you go to minister to several places, it's the more that you have the capital, good number of people who will come sometime to support you in the areas. Mfano, the last event ambayo tumefanya, it was close to 90 million, more than 90 million. Elisha, when you
Wait, 90 million collection, 90 million cost to produce.
To produce everything. Actually, it's close to 100 million now.
It's a big event. And it's thousands of people.
Yes, it's not a Yeah, I think we did this time tuliweka kiingilio, tulipunguza kwanza idadi ya watu.
How many people?
Nadhani tulikuwa kuna watu zaidi ya 3,000 in that, yeah, tulifanyia the Superdome. Yes. So ukiangalia production ya namna hiyo, kwenye mambo ya kidini it is very hard to collect money hivyo. Lakini unajua hizo hayo maswali unaoniuliza sasa, tunapoenda unaweza usilipwe, lakini umepata mtaji wa watu ambao they come to support you in the production. Mimi naweza nikakwambia nao Elisha, mimi kazi inakuja pale ninapoanza kuproduce na kuziingiza kwenye digital marketing, digital places, hizi digital stores like iTunes, sijui wapi, YouTube. Now it's time, now we say now this is business because we get something from there. Tuwe wa kweli. Yeyote anafanya production anajua kwamba you earn something from YouTube.
Yeah, kuna views za kutosha.
Lakini yes, we are not taking it as a business kwenda kuhudumu kwenye makanisa ya watu, kwamba tukienda hiyo ni biashara yetu, though they bless us. Yeah, kabisa wanatupa vitu.